Bwana, baada ya Taifa Stars hapo jana kupoteza mchezo wake dhidi ya Uganda, mchezo wa marudiano baada ya ule wa kwanza kushinda dhidi ya Uganda nchini Misri, na baada ya matokeo hayo ni kwamba ndoto kidogo za kufuzu AFCON zimefifia kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba ilikuwa tunahitajika tupate ushindi ili tujiweke katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON zitakazofanyika katika nchi ya Ivory Coast. Na mpaka sasa msimamo wa kundi letu ni kwamba Algeria anaongoza akiwa na pointi 12 akiwa tayari amefuzu, tukifuatiwa na sisi akiwa na pointi 4 Tanzania, akifuatia Uganda pia akiwa na pointi 4 na Niger akiwa na pointi. Sasa ni vyema zaidi Tanzania kama tungepata ushindi katika mechi ya jana dhidi ya Uganda, tungekuwa tumejiweka katika nafasi nzuri ya kushinda, kwa sababu mpaka sasa katika kundi letu ni timu moja tu ambayo imeshafuzu. Kwa hiyo nafasi iliyobakia ni moja. Kwa hiyo kati ya Uganda na sisi Tanzania pamoja na Niger wote wana nafasi ya kufuzu hatua ya kuendelea mbele katika kufuzu AFCON ya mwaka huu itakayotarajiwa kufanyika katika nchi ya Ivory Coast. Sasa mara baada ya kupoteza kwa mchezo huo kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine Haji Sunday Manara, yeye amekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mchezo tuliopoteza jana dhidi ya Uganda, na kikubwa ambacho Haji Manara amekizungumzia, amesema inaumiza lakini ishatokea na hatuna budi kuangalia yajayo. Lawama zozote kwa sasa haziwezi kubadili matokeo ya jana. Muhimu kujipanga kwa mechi zijazo. Hii ndiyo zilizala ya football, haikupi furaha muda wote na haijawahi kumpa huzuni shabiki siku zote. Tukubali tumepoteza mechi lakini hatujapoteza mashindano bado. Nimeumia kuona wachezaji wetu walivyopambana, lakini riziki haikuwa yetu. Msifadhaike na msijione wanyonge, ni pati ya mchezo wanaume. Turudi sasa katika kali ngangwe, tutafute bingwa wa nchi. Akamalizia na kuweka na kuwatagi Taifa Stars. Na huu ni ujumbe wa afisa habari aliyekuwa afisa habari wa Yanga Haji Manara mara baada ya Tanzania kupoteza mchezo dhidi ya Uganda katika harakati za kufuzu AFCON zinazotarajiwa kufanyika nchini Ivory Coast. Na kikubwa alichokizungumzia hapo ni kuwatia tu moyo wachezaji pamoja na mashabiki, na akisema kwamba ni part of football, yani kwa hayo matokeo tuliyopata ni sehemu tu ya mchezo, kwa hiyo tusihuzunike. Kikubwa hatujapoteza mashindano, tumepoteza ni mechi. Kwa hiyo tukaze moyo na tuangalie yajayo. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga. Pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye.